Mwiba unaingia kwenye mkono. Maana yake ni nini? Biblia inasema mwiba ni shetani na roho ya ulevi. Eh?
Ongea baba, kuanzia sasa sijapigiwa na mtu na sijui aliyetuma hii pesa kwenye simu yangu.
Ikastawi, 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 ikastawi. Awe huru, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi.
Roho Mtakatifu.
Umepona mama, wachawi wameenda, umepona, umepona, umepona.
Wewe ni utajiri wangu, wewe ni mema yote juu ya maisha yangu. Sina tegemeo lingine zaidi yako Yesu. Ndio maana nanyenyekea kwenye madhabahu yako ya uzima na amani, ili mema yako yatawale kwenye maisha yangu, ili nipokee yale yote ulioniandalia mema kwa ajili ya maisha yangu.
Kwa ajili ya maisha.
Asante Bwana Yesu, ninakuadhimisha, ninakutukuza, ninakuinua, na hata sasa Bwana Yesu, ninazidi kuona ukuu wako.
Asante Bwana Yesu, ninakuadhimisha, ninakutukuza, ninakuinua, na hata sasa, Ee Bwana Yesu, ninazidi kuona ukuu wako.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Nyosha mikono yako juu. Bwana Yesu, Mungu mwaminifu ya hai, neema yako na baraka zako ni kuu na nguvu zako ni nyingi. Asante Bwana Yesu, maana unatawala, maana unatenda, maana unaonekana. Na kila mmoja ambaye yuko madhabahuni pako Yesu, uzidi kumtendea mema na kumstawisha, na utukufu wako uwe juu ya maisha yao. Amen. Sema, narejeza njia zangu za kukalia. Amen. Kaa. Kichwa cha somo kinachosema kuondolewa roho ya manung'uniko. Kuondolewa roho ya nini? Ya manung'uniko. Kama kuna kitu kibaya kwa mtu anayetegemea nguvu za maombi, anayetegemea Yesu, kuwa na roho ya manung'uniko. Manung'uniko yamewaharibu watu wengi, na wengine kupitia manung'uniko wakapoteza miujiza yao, wakapoteza baraka zao, wakapoteza kile ambacho kilitakiwa kitokee kikagoma kutokea kwa sababu ya manung'uniko. Watu wengi hawajui kwamba manung'uniko yanazuia maombi. Manung'uniko yanazuia baraka. Manung'uniko yanaleta adhabu ya kuadhibiwa na Yesu mwenyewe, sio shetani. Sio shetani. Yesu mwenyewe anakuadhibu kwa sababu ya manung'uniko. Mtu mwenye manung'uniko, Biblia inasema uhukumiwa. Yaani mtu mwenye manung'uniko huwa anahukumiwa moja kwa moja.
Amina.
Halo?
Amen.
Sisi ni jeshi la ufalme wa Yesu.
Amina.
Sisi ni jeshi. Sema mimi ni jeshi.
Mimi ni jeshi.
Ni jeshi ambalo lipo kwenye ufalme wa Yesu. Kwa wewe ni jeshi. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ni mwanajeshi, ni askari katika ufalme wa Yesu.
Amen.
Sifa ya askari au sifa ya mwanajeshi, hatakiwi kuwa na manung'uniko.
Amen.
Akitumwa anaenda. Amen.
Amen.
Akiambiwa garagara kwenye matope anagaragara.
Amen.
Alafu baadaye mkuu anamwambia yalikuwa ni mazoezi. Sema amen.
Amen.
Na akigundulika amenung'unika, anaondolewa kwenye ile nafasi au anafukuzwa kwenye jeshi.
Amen.
Kwa hiyo Manung'uniko Yesu anayachukizwa nayo sana. Yakobo 5 mstari wa 9, soma. Yakobo 5 mstari wa 9.
Yakobo 5 mstari wa 9. Ndugu, msinung'unikiane msije mkahukumiwa. Angalieni, mwamuzi amesimama mbele ya milango.
Rudia.
Ndugu, nitarudia. Yakobo 5 mstari wa 9. Ndugu, msinung'unikiane msije mkahukumiwa. Angalieni, mwamuzi amesimama mbele ya milango.
Sikiliza. Hapo haizungumzwi dhambi yoyote, inazungumzwa manung'uniko.
Amina.
Yaani mtu anaweza akawa havuti sigara, hanywi pombe, sio mzinzi, hajaenda kwa mganga, hajafanya yale maovu ambayo watu wanaona haya ni maovu. Lakini ule mtu tabia yake ni manung'uniko, anahukumiwa. Si mmenielewa?
Amina.
Yaani manung'uniko hayakutengi na mtu mwovu yoyote. Manung'uniko tu. Sema amen kubwa.
Amina.
Kwa nini tunaomba? Tunaomba kuondoa manung'uniko.
Amina.
Ndio maana mtu yeyote aliyemfuata Yesu lazima awe ni mtu ambaye ni mwombaji mbele za Yesu. Unaomba na kuamini na kutumaini ya kwamba lazima nitapokea, alafu unatulia mbele za Yesu ukisubiri kupokea.
Amina. Amen. Amina.
Hutakiwi kuendelea kunung'unika.
Amina.
Kuna mtu kwenye Biblia alijaribiwa, tena jaribu kubwa ambalo hakuna mwanadamu, hata kama ni mtumishi wa Yesu, hata mimi kuhani, sihitaji jaribu la namna hiyo, wala hakuna mtu anataka jaribu la namna hiyo. Ayubu alipata jaribu la kufiwa na watoto wote. Ayubu alipata jaribu la mifugo yote ikafa, kila kitu kikaharibika. Haikutosha, Ayubu akaota majipu. Akaota nini? Akachukua kifuu cha nazi, ile nazi, kifuu cha nazi kile, anajikuna. Anajikuna, ana majipu. Lakini cha ajabu, kuna kitu ambacho Ayubu alitamka mpaka leo watu wanatamka hicho hicho, lakini kilitoka kwa Ayubu. Umeelewa?
Amen.
Kilitoka kwa nani?
Kwa hiyo.
Kwa Ayubu. Mpaka leo watu wanatamka, lakini kilitoka kwa Ayubu. Sasa angalia, pamoja na majaribu yote yale, pamoja na hali yote ile, tunamwona Ayubu hakunung'unika.
Amina.
Bado aliamini kwamba Yesu anaweza.
Amina.
Hebu soma pale Ayubu tuangalie kitu gani ambacho Ayubu alikitamka ambacho mpaka leo kikawa alama. Na tukisoma pale utaona, utagundua, kumbe hichi kitu alisema Ayubu. Bwana Yesu atukuzwe. Ayubu sura ya kwanza mstari ule wa 20 mpaka 22. Hayo ndo maneno mazito ambayo Ayubu aliyatamka, ambayo leo hii yanapaswa kumjenga kila mtu. Sema ameni kubwa. Sema ameni kubwa. Nisome pale.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 20 hadi 22.
Ndiyo.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Ndipo Ayubu akainuka Akalalua joo lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudu. Akasema, mimi nalitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena uko uko uchi vile vile. Bwana Yesu alitoa na Bwana Yesu ametoa, jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Mstari wa 22.
Soma kwa sauti hapo.
Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi, wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu.
Hapo. Wangapi wamewahi kusikia hili neno? Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana
libarikiwe.
Bwana ametoa, jina lake Yalikuwa maono ya Ayubu, ndo kauli ya Ayubu hiyo.
libarikiwe.
Ndo leo inatumika mpaka kwenye misiba yote. Bwana ametwaa. Si umesikiaga?
Amina.
Bwana alitoa na Bwana ametwaa, la Bwana na Libarikiwe.
jina libarikiwe.
Sasa ukisoma ule mstari wa 22, sasa katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi Wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu.
Amen. Amen.
Muulize mwenzako, ni mambo mangapi umemwazia Mungu kwa upumbavu? Mwambie sijasema unitajie, mimi ninakuuliza tu. Ni mambo mangapi umemwazia Mungu kwa upumbavu?
Mengi.
Mara ngapi umesema we Yesu mimi unipendi? Mara ngapi umesema yani we Mungu mimi si kama unaniona? Mara ngapi umesema jamani hivi na mimi Mungu unanionaga kweli? Mara ngapi umemwazia Mungu kwa upumbavu? Mara ngapi?
Mara nyingi.
Ile ni manunguniko. Na mtu wa manunguniko hawezi kupokea baraka, hawezi kubarikiwa, hawezi milango yake ikafunguka.
Amen.
Usinungunike hata kama watu wamekusaliti. Usinungunike hata kama huyo mume amekuacha.
Amen.
Endelea mbele, kuna tumaini jipya kwenye maisha yako.
Amina.
Kuna tumaini jipya kwenye maisha yako.
Amen.
Usinungunike hata kama watoto hawakupigii simu.
Amen.
Usinungunike hata kama hawakutumii vocha.
Amina.
Liko tumaini jipya kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Lipo tumaini jipya kwa ajili ya maisha yako.
Amina.
Usinungunike.
Amen.
Hata kama ndugu wamekutenga kwa sababu unaenda kwa kifaru wa Yesu.
Amina.
Usinungunike.
Amen.
Usinungunike.
Amina.
Liko tumaini kwenye maisha yako.
Amen.
Ziko baraka kwenye maisha yako.
Amina.
Mungu akikupa mtu kwenye maisha yako huwa haondoki kwenye maisha yako.
Amina.
Ukiona unapata mtu alafu mtu anaondoka kwenye maisha yako, yule hakuwa wa kwako.
Amina.
Kama alipanga kukusaidia akageuka hataki kukusaidia, usinungunike. Je, ule mtu hakuwa mpango wako wa mafanikio ya maisha.
Amina.
Songa mbele.
Amen.
Songa mbele.
Amina.
Weka tumaini jipya.
Amina.
Yesu ana watu wengi Bwana.
Sana.
Sema ameni kubwa.
Amina.
Yule aliyekataa kukusaidia, Yesu atainua mwingine wa kukusaidia.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Yule aliyekuona ufai, mwingine atasema nampataje jamani?
Amen.
Halo.
Amina.
Usiwe mtu wa kukata tamaa kwenye maisha.
Amina.
Usiwe mtu wa kuvunjika moyo.
Amen.
Ondoa manunguniko.
Amina.
Kuna habari katika habari ambazo zipo, na hii habari kila mtu anaifahamu, hata kama hujui mstari ni upi. Si unafahamu?
Kuna watu waling'atwa na nyoka. Baada ya kung'atwa na nyoka, Musa akawajengea nyoka ya shaba.
Ya shaba.
Alafu akasema yeyote atakayeng'atwa anatakiwa kufanya nini?
Kuiangalia.
Kuangalia nini?
Nyoka ya shaba. Nyoka ya shaba.
Pata picha. Pata picha. Weka tu picha labda huko kwenye pori fulani au unatembea mahali fulani ukaona nyoka wengi, alafu wanafanya nini? Alafu ukaambiwa ukitaka kupona tazama nyoka ya nini?
Ya shaba.
Usitazame
nyoka.
Usitazame wale nyoka waliokuzunguka waliofanya nini? Tazama nyoka ya nini?
Ya shaba.
Ungeweza? Au ungeanza kufanya?
Amen.
Ungeweza? Ungeweza?
Amen.
Ulikuwa mtihani mgumu sana. Ni sawa na wewe unahangaika na matatizo yanayokuzunguka na masufuria na vijiko vinavyokusumbua.
Amen.
Unahangaika na vitu vinavyokuzunguka.
Amina.
Unaacha kumtazama Yesu. Unaacha kumwangalia Yesu.
Amen.
Unaacha kumtazama Yesu.
Amen.
Unaacha kumwangalia Yesu.
Amen.
Unaanza kuhangaika na vitu ambavyo vinakuumiza. Yaani vitu vinavyokuumiza. Maana kama nyoka wanang'ata si vinaumiza?
Ndio.
Kama unaanza kuhangaika na vitu vinavyokuumiza tu kwenye maisha yako, unaacha kumtazama nani?
Yesu.
Wewe unakumbuka tu aliyekutukana. Yaani unayemkumbuka aliyekutukana. Nakwambia achana naye, mtazame Yesu kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Moyo wako ujifunze kuachilia na kutokunung'unika.
Amina.
Mimi nakuombea baraka.
Amen.
Na kutamkia kufunguliwa kwako.
Amen.
Lakini ukiwa mtu wa kunung'unika, utakuwa sio mtu wa kupokea.
Amina.
Utakuwa sio mtu wa kubarikiwa.
Amen.
Utakuwa sio mtu wa kufunguliwa.
Amen.
Ndio maana ngoja niwape siri nyingine. Kwa nini unatakiwa kushukuru au kushuhudia? Ukiona mtu anashukuru au anashuhudia, maana yake ameondoa roho ya manung'uniko.
Amina.
Mtu ambaye hana shukurani, hana ushuhuda, maana yake amebaki na manung'uniko.
Ndio.
Ukiona mtu anamshuhudia Yesu, anashukuru kwa ajili ya Yesu juu ya madhabahu, ujue ameondoa manung'uniko.
Amina.
Watu wenye manung'uniko hawaonagi nini wamepokea kwa Yesu.
Ndiyo.
Wanaonaga tu kile ambacho hawajapata.
Ndio.
Usiwe mtu wa manung'uniko.
Amina.
Mwambie mwenzako usiwe mtu wa manung'uniko.
Usiwe mtu wa manung'uniko.
Mwambie tena.
Usiwe mtu wa manung'uniko.
Mambo ya kusema huyu mwanaume gani? Mwanaume gani si ulimpenda mwenyewe ukachagua mwenyewe?
Ndio.
Si wewe mwenyewe.
Ndio.
Mpaka ukaenda Bugando unafyatua alafu baadaye unarudi unasema mwanaume gani huyu? Mwanaume gani wewe si ulichagua mwenyewe?
Ndio.
Acha kunung'unika.
Amen.
Wewe unasema mwanamke gani huyu? Mwanamke gani? Mwanamke gani? Leo unaitwa baba kwa sababu yake.
Amina.
Usinung'unike kwa ajili ya huyo mwanamke ambaye ulipewa.
Amina.
Usinung'unike.
Amen.
Tafuta njia iliyo sahihi ya kuimarisha mahali palipoharibika.
Amina.
Ili Yesu akuinue.
Amen.
Ili Yesu akutendee mema.
Amina.
Acha kunung'unika.
Amen.
Mtu wa manung'uniko hata ungempa chai na maandazi anasema chapati hamna. Ukimpa chapati anasema half cake ndio zilikuwa hamna. Ukimpa half cake anasema sausage zilikosekana. Ukimpa sausage anasema lakini mayai hayakuwepo.
Amen.
Atasema ya kucha ilikuwa bado.
Ukanunua viatu viflati, anakwambia lakini vile vilivyoinuka vya kuchongoka ndio vilikuwa vizuri.
Amen.
Hata ungempa lipstick lakini anasema ya nani ya kope ulikuwa umesahau nikasi. Manunguniko ni mabaya Mtu wa manunguniko hafai Hafai
sana. kabisa. kabisa.
Katika kitu ambacho kinaweza kikakusaidia hata katika utumishi, hata katika wito. Kwa sababu wote hapa sisi ni watumishi.
Amina.
Utumishi sio mpaka uhubiri huko.
Amen.
Hata kufagia kanisa wewe ni mtumishi au uko hujui.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ukiwa mtu wa manunguniko, mtu yote mwenye manunguniko hafai katika ufalme wa Yesu.
Amina.
Hafai.
Amina.
Kwenye maisha yako ukiona mtu ana manunguniko, mkwepe Akikunungunikia, akitoka atanungunika kwa wengine kwa ajili yako.
kabisa. Amina.
Roho ya manunguniko inazuia baraka.
Amina.
Nimezungumzia habari ya nyoka ya shaba. Utasoma kitabu cha Hesabu 21 mstari wa 4 mpaka wa 9. Utaona pale walivyokuwa jangwani wakaanza kunungunika. Waliponungunika nyoka wakaanza kuwang'ata kwa sababu ya manunguniko. Kumbe unaponungunika unaruhusu wachawi wa kuloge. Unaponungunika unaruhusu usiku wa kukabe. Unaponungunika unaruhusu ndoto mbaya. Unaponungunika unazuia malango ya mafanikio kwenye maisha yako.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Hata kwenye madhabahu, hata unapokuwa kanisani, unapokuwa unamwabudu Yesu, usinungunike kwa ajili ya sadaka.
Amina.
Usinungunike kwa ajili ya waimbaji.
Amina.
Usinungunike. Ukianza kunungunika, yale manunguniko yanakupiga mwenyewe. Angalia watu wanaosemaga watumishi wao vibaya, kawaangalia watu. Unaweza kukuta lazima amepinda mdomo. Kama hajapiga mdomo, kuna kitu kimetokea kwenye familia.
Amina.
Aidha mtoto ni taira au anafeli masomo.
Amina.
Ni kitu kibaya Au anakuwa mtu wa majanga.
sana.
Kwa nini? Kwa sababu ananungunika.
Ndio.
Sema amen.
Amina.
Kwenye maisha yako, tazama maisha yako.
Amina.
Acha kulalamikia watu.
Amina.
Acha kulalamikia watu. Jitazame wewe kama wewe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Siku moja nataka kuwafundisha somo lingine linalosema Yesu akinipa kibali, masikio ya utafiti.
Amina.
Sema masikio ya utafiti.
Masikio ya utafiti.
Unajua kuna watu wana masikio ya nini?
Ya utafiti.
Yaani yeye alikuwepo kwenye mahubiri, alikuwepo kwenye mafundisho, lakini akitoka anamuuliza mwenzake, hivi kwani alikuwa anasemaje?
Amina.
Na yeye alikuwepo. Sio kwamba alikuwa hayupo, alikuwepo kabisa na alishiriki na ibada na akatoa na sadaka, alikuwepo na tukaimba naye, tukamtukuza Yesu, tukabomoa wachawi pamoja. Lakini akitoka pale, kwani ulimwelewa kweli wewe?
Wapo wengi sana.
Ukimpata huyo mtu, ndio maana Petro alikata mtu sikio moja.
Amina.
Ndio maana Petro alikata mtu sikio moja, akalifyeka ta, akaona sikio moja halina kazi, libaki
moja.
Haya masikio mawili yanatusaidia kuona, kusikia honi za magari ili tuvuke barabara. Lakini kwa Yesu, Yesu anahitaji sikio hili
moja.
Nirudie, watu hawajanielewa. Nasema hivi, masikio haya mawili yanakusaidia wewe kuvuka barabara pale Kitangiri, kuvuka barabara pale Bwiru, ili usikie honi ya huku na huku uvuke barabara.
Amina.
Haya masikio ndo kazi yake.
Amina.
Au kama watu wanakuita na nini usikie. Lakini kwa Yesu, Yesu anataka sikio hili Hataki masikio.
moja. Ndio.
Amen.
Yaani ukiwa hii madhabahu kama umeamua kufunguka, utafunguka tu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ulichotamkiwa kwenye madhabahu ndo sikio moja, ondoka nalo leo.
Amina.
Usitafute sikio la pili, litakubadilisha, litakupotosha.
Amina.
Litakuharibia ramani.
Amina.
Litakupotezea muujiza wako.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na jambo lingine, kwa nini watu wengi wanakuwa na manunguniko? Kwa sababu unapenda kufuatilia mambo ya watu wengine na unapenda mambo yako kusimulia watu wengine.
Amina.
Na unapenda habari za watu kuzisambaza.
Amina.
Ndio maana kule wazungu maendeleo yamekuwa makubwa sana. Kwa nini maendeleo ni makubwa? Sasa kila mtu anawaza mafanikio yake.
Amina.
Hawazi hata jirani anafanya nini.
Amen.
Yaani wewe jirani hata kikanga dagaa unajua leo umekaanga dagaa leo. Hata kikutana na mume wake na mke wake, wewe ndo wa kwanza unajua kabisa. Yaani unapofuatilia vitu, kiwe kibaya, kiwe kizuri, unataka kupata habari zote. Hujasema amen.
Amina.
Hujasema amen.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu roho ya manunguniko inakujaga kwa sababu ya wewe kuwa mtu wa kufuatilia mambo ya watu wengine. Unaanza kujifananisha, unaanza kujikosoa, unaanza kujiona si mtu wa namna gani, unaanza kuwa mtu wa manunguniko.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amina.
Halo.
Amen.
Halo.
Amina.
Hakuna kitu kibaya Yesu anachochukizwa nacho kama manunguniko.
Amina.
Wakorinto wa kwanza 10:10. Hiyo utaandika tu, nimesema watu waandike. Hesabu 21 mstari wa 4 hadi wa 9. Habari ya nyoka ya shaba. Mungu akawaambia angalia nyoka ya shaba, wakapona. Wasiangalie vile nyoka anavyowang'ata. Sema amen. Usiangalie ugonjwa ulioambiwa. Usiangalie hali ulionayo. Usiangalie mazingira ulionayo.
Amina.
Anza kumtazama Yesu na kutumaini tumaini jipya.
Amen.
Anza kumtazama Yesu na kutazama madhabahu juu ya maisha yako.
Amina.
Nisome pale. Wakorinto wa kwanza 10:10.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 10. Wala msinung'unikie.
Soma vizuri.
Wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika, wakaharibiwa na mharabu.
Halo. Amina. Biblia imesema Mwarabu, Mwarabu ndo anaharibu watu.
Nitarudia. Wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika, Wakaharibiwa na Muharabu.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Nashangaa, hata mimi nashangaa kwa nini Biblia imesema Mwarabu. Imeandika hivyo Mwarabu. Halo?
Amina.
Lakini napenda na zaidi neno la Kiingereza nasema destroyer who destroys. Destroyer.
Amen.
Mharibifu. Yaani mtu ambaye ananungunika huwa anapandikizwa uharibifu.
Amen.
Umeelewa maana yake?
Amen.
Yaani mtu aliyejaa roho ya manunguniko, uharibifu unaingia kwake.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Unajua wana wa Israeli wa leo, wana wa Israeli ni mimi na wewe.
Amina.
Wana wa Israeli sio wale walio Israeli. Wana wa Israeli ni mimi na wewe.
Amina.
Israeli ni uzao wa Kristo.
Amina.
Biblia inasema mlikuwa mmefarakana na jamii ya Israeli, lakini sasa mmekuwa karibu kwa sababu